Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mijadala mbalimbali ambayo imeweza kuibuka kuhusiana na sakata zima la mchezaji wa mpira kutoka kwenye klabu ya PSG, huyu ni Hakimi. Sakata ambalo sasa hivi lina trend sana sana, ye pamoja na mwanamke wake kudaiana talaka na limekuwa ni gumzo kwa sababu Hakimi anadai hana pesa wala mali yoyote, mali zake zote aliziandikisha kwa mama yake mzazi. Unaona bwana, kwa hiyo hiyo ikapelekea kuonekana Hakimi hana chochote, bali mali zake zote ni za mama yake. So mke wake akawa hana tena ujanja wa kupata mali za Hakimi. Sasa mijadala zimekuwa ni mingi sana, kila mmoja amekuwa sasa hivi akizungumza lake, na mijadala ni mingi hasa hapa Tanzania. Nataka niwasogezee mijadala mbalimbali. Kama huyu hapa anajiita Emmanuel Msa amekuja na kusema kwamba sawa, Hakimi anatunza pesa kwa mamake, lakini mahakama ilikwama wapi kumfuata mama na kuleta nusu ya pesa wampe mtalakiwa haki yake? Anasema pesa walichuma wote, hiyo ni dhuluma. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba mahakama ilikwama wapi kumfata mama na kuleta nusu ya pesa wampe mtalakiwa haki yake, kwa sababu pesa walichuma wote. Unaona bwana. So huyu akaja akasema, mdau mmoja kutoka huko Twitter anauliza mahakama ilikwama wapi kwenda kuchukua pesa nusu kutoka kwa mama wa Hakimi. Huyu akaja akasema kwamba na wanaomsapoti huyu jamaa ni wale wanaume wasiokuwa na chochote, yani akili za usiku tu. Wanaume wenye akili zao timamu za kuchanganua mambo wanaangalia kwa macho ya mbali sana, lakini sisi wale wa lalahoi, anasema ndo watakao muiga huyu jamaa. Nashangaa sana yani. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu dada alishawahi kuingia uwanjani hata siku moja akacheza hata mechi moja. Mwingine pia akaja akasema hiyo story haikukamilika na imeongezewa chumvi nyingi sana ili trendi. Jinsi ilivyo ni kwamba ni kweli mahakama ilipoangalia mali zake ilikuta 80% mshahara wake hulipwa mama yake na nyumba anaoishi iko katika jina la mama yake. Stori ya kweli inaishia hapo tu. Kinachofuatia ni kwamba Hakimi kuanzia sasa ataanza kutoa matunzo kwa mkewe wa zamani na watoto wake kwa kiwango kile kile walichokuwa wanaishi walipokuwa pamoja. Atawapatia mahala pa kulala, pa kukaa, anasema kwamba nyumba yenye hadhi na kuendana na mshahara wake na huduma zingine zote. Na hesabu hizo zitachukuliwa kutoka kwenye mshahara wake kabla haujakwenda kwa mama yake. Kwa hiyo alichozuia ni mali yake ambayo aliandikisha kwa jina la mama yake kabla kwamba hapo kabla isigawanwe nusu kwa nusu na mkewe. Anasema lakini hata hivyo kuna fidia ambayo itabidi amlipe mkewe kwa miaka yote walioishi naye kwa pamoja. Fidia hiyo itakadiriwa kutokana na mshahara wake aliyokuwa anapata kwa muda wote walipokuwa pamoja. Kwa hiyo mwisho wa siku huyo ex wake atapata pesa zile zile tu. Yakaja akasema sasa fidia ya nini wakati mwanamke ndo kadai talaka? Yakaja akasema ningelikuwa ni mimi ningestafu afu tuone atapata wapi. Yakaja akasema kwamba dhambi, yani mradi tu ex wako ateseke. Mwingine pia akaja akasema hujui unacho type wewe, hayo ni mahusiano ya wawili, sio mtu mmoja hapo. Child support ipo tu, lakini sio hivyo vingine hapo ambavyo umetutaja, kwamba ambavyo umevitaja hapo umetupiga mara mia, usitype utoporo kama huu tena. Mwingine pia akaja akasema huyu sio mwanaume wa kweli, nawaambieni mimi. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo wewe una akili kuliko huyo Hakim. Anasema kwamba kwa hiyo wewe una akili kuliko hiyo mahakama, kenge wewe. Pia akaja akasema walichuma na nani hawa wanawake siku hizi bwana ni gold diggers. Anasema nothing hapo, jamaa anapambana anavunja miguu yake alafu eti wagawane wote, bullshit. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema shida ni sheria ndo hairuhusu kozi mali zinaonekana ni za bi mkubwa. Mwanamke hawezi kudai mali ambazo ni za mama mkwe, bali atadai mali za mumewe. So imekula kwake, akipita kulia Kwamba ukipita kulia watu wanapita kushoto. Mwingine pia hapa naona akaja akasema kwamba huyo naye vipi, wakati Hakimi kaanza kuchuma siku nyingi kabla ya kumuoa huyo dem simple. Mwingine pia akaja akasema kwamba walichuma wote, alikuwa anacheza dakika ngapi yeye? Anasema kwa nini hakulipwa yeye? Ikawaje kwamba ikawaje hazikuingia kwenye akaunti yake huyo mwanamke? Aliajiliwa na nani labda? Iweje Hakimu aweze kutoa zawadi pesa zote kwa mama yake? Anasema kwamba kama naye ni mmiliki. Naona bwana, so hapa ni maswali mbalimbali watu wanampiga yule mwanamke kwamba walichuma wote, walikuwa wanacheza wote, na huyo mwanamke alikuwa anacheza dakika ngapi? Kwa nini hakulipwa yeye? Ikawaje hazikuingia kwenye akaunti yake? Aliajiriwa na nani? Iweje Hakimi katoa pesa zote, katoa pesa zawadi pesa, kwamba katoa zawadi pesa zake zote kwa mama yake, naye ni mmiliki. Mwingine pia akaja akasema yaani msela anaumia uwanjani, alafu kuna paka ndani inaramba unga tu, inakuja baadaye kwamba inakuja baadaye makusudi eti wagawane. Anasema msela hana hela zote za mama yake. Shida nini? Wadada wengi wanaendekeza tamaa sana, so komeni. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuna mahali watu huchuma pesa na hamsemi, tukachume. Mwingine pia akaja akasema kwamba inatunzwa au inamilikiwa. Afu hebu tafuteni kwanza ukamilifu wa habari hii jamani. Mwenye mwenendo wa hiyo kesi na maamuzi ndiyo aseme lolote. Mwingine pia akaja akasema hakuna mtu anapangiwa kumpa mzazi wake kitu kama amempa kwa akili zake timamu basi, na haiangalii kiasi alichopewa mama. Anasema kwamba wataangalia hizo 20% za Ashraf na kwamba alokuwa anachukua na mkewe atapewa hiyo kiasi alichokuwa kinamilikiwa na mumewe. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.